Guys, I hope kila mtu ako poa, mi niko poa, namshukuru tu Mungu. Nang'ang'ana na hii gurudumu, jameni, najaribu kuisukuma. Ya hii gurudumu ya Disemba, naendelea tu kuigurumisha, najua siku moja itakuja kuguruma na itakuja kunibeba. Sasa leo kuna kitu nataka kuambia Kenyans ama nataka kuambia everybody, usiwahi kubali ati mtu akuchukulia ati juu uko na shida, ati ashindange ni kama anakuja kukupanda mwewe kwa kichwa. Usiwahi kubali. Leo nilikuwa kuna mahali nilikuwanga nimeenda. Sasa nikaanza kuambia watu hii Krisi, mimi siendi nyumbani juu ya vile nimesota. Na siendi mahali, by the way siendi. Mimi maybe Mungu atengeneze njia niende, lakini kwa saizi vile mimi niko siwezi enda. Na siwezi danganya mtu. Aya, unajua kakaniuliza kama nakuanga na kichwa mzuri. Sasa mimi nikaona huyu mtu anataka kunipanda mwewe kwa kichwa. Na yeye akanipata siku hizi, mimi hata siogopi. By the way hakuna kitu ngumu naona siku hizi. Ai, nothing mi naona ikiwa ngumu laudi. Kama ni kifo I'm ready to die. Lakini sitakubali mtu anichukulie ati juu mimi ni mwepesi ama ananipanda mwewe kwa kichwa. Hmm? Sasa mimi nikamwambia kama ningekuwa na kichwa mzuri, ningekunywa supu kama kichwa ya mbuzi ama kichwa ya ng'ombe. Nikamwambia vitu mbili inakuanga mzuri ni kichwa ya mbuzi ama ya ng'ombe. Juu hizo vitu mbili by the way, si mtu atakunywa supu. Hmm? Hata mbuzi ikienda ikufe ama ichinjwe. Mimi mwenyewe hata nikikufa saa hii, si nitawekwa chini ya mchanga? Eh? Sitakunywa supu. So wewe huyo mtu kukuja kuniuliza ati kama nakuanga na kichwa mzuri. Kichwa ile mzuri ni ya mbuzi ama ya ng'ombe? Eh? Lakini kichwa yangu achana nayo. Hata kama ifikirii, wachana nayo. Na mimi naongeanga yenye iko kwa roho. Mimi huwezi nipea stress. By the way mimi hakuna mtu anaweza nipea stress mimi. Nishakuwa na stress mpaka nikakuwa na depression. Lakini raundi hii, ukikuja vile unakuja tunapelekana vile umekuja. Lakini usiwahi mimi niweka usiwahi nibeba ati mimi ati njoo ati niko na shida ati unibebe vile unataka. No, huko hiyo kilazi nilitoka. Ya kumbegi mimi nilitoka. Juu najua kuna Mungu mbinguni. So guys, never usiwahi kubali mtu akupande kinini kwa kichwa. Ukuwe uko na kitu ama hauna. Na kitu kingine niliwaambianga, unaona kwa hii dunia kila mtu ako na kitu yake. Hata kama ni kidogo aje, kila mtu ako na yake. Hmm? Mungu akikuumba kuna ile kitu alikupatia hata kama ni kidogo. Shukuru Mungu kwa hiyo kidogo uko nayo. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Please don't forget to share this video, comment, share to like. Please, I beg you. Thank you for watching my video. Tunakaribia kufika 1K. Thank you guys. I love you.